TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo.
Na kutokea maeneo ya Upanga hapa, kanisa la CCC, ambapo siku ya leo John Lisu amefanikiwa kutukutanisha hapa kwa pamoja, makundi kwa makundi, jinsia pamoja na umri wa makundi mbalimbali, au sio bana? Swahili Gospel pia leo tumefika hapa kwa ajili ya jambo moja tu, yani utukufu wa mwisho, the Latter Glory, au sio bana, ambapo Lisu leo amekutanisha makundi, waimbaji, watu mbalimbali. Tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu na kufurahi. Swahili Gospel tuko mahali hapa kwa ajili ya kuletea updates zote ambazo ya kila ambacho kinaendelea siku ya leo hapa. Takriban majira kama ya saa 10 saizi, na huko ndani tayari ibada imekwisha anza. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, John Lisu ni mtu wa kuanza mambo yake on time kabisa. Tutapata kufahamu mengi kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamefika siku ya leo hapa, kama jinsi ambavyo nimekuahidi na nitakwenda kutimiza. Mimi naitwa Sharpshooter, karibu sana Swahili Gospel. Kwa show love na sisi ni kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Lakini pia kama hujasubscribe, nikukumbusha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu pale @SwahiliGospel, inakuwa ni fresh. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu sana.
Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Fresh sana.
Habari ya majukumu?
Salama kabisa.
Unaweza kutuambia leo uwepo wako hapo unaashiria nini?
Uwepo wangu unaashiria kushiriki katika event ya Brother John Lisu, na mimi ninasimamia kama head of production na director wa event hii ya leo. Yeah.
Una kazi ngapi ambazo umeshafanya na John Lisu hadi sasa?
Kwa kudirect hii ndo kazi yangu ya kwanza, lakini kwa kufanya naye kama kazi, nimeanza kufanya naye kazi toka video yake ya kwanza. Video yake ya kwanza nilikuwa kama drama, then video yake ya pili nikawa kama editor. Yes. Na hii niko kama director. Yes.
Umeshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, si ndio? Wa gospel.
Yeah. Yes.
Kuna tofauti gani kati ya John Lisu na wengine?
John Lisu is a legend. Ni mtu ambaye ameanza kufanya live recording zamani. Kwa Tanzania ndo mtu wa kwanza kuanza kufanya live recording. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa. Ni mtu ambaye alianza kufanya since then na bado anafanya mpaka sasa hivi. Yeah.
Advantage ya kuwa director wa video za gospel ni ipi?
Moja advantage ya kuwa video director wa gospel ni kuona tasnia ya gospel industry inakuwa. Kwa sababu ni upande ambao mara nyingi mtu anaweza asiwaze kwenye engo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niliona kwa maana kwamba inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya vile watu wanachukulia au zaidi ya ilivyo, kuipa thamani. Kwa hiyo tofauti iko hapo kwenye thamani, lakini pia behind gospel music nyuma yake kuna Yesu. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kufanya kazi ya injili ya Yesu aliyoanzisha mwenyewe, then sisi tuko kama watendakazi. So angles ni nyingi, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna waimbaji. Sisi ni madirector ambao tuko nyuma wa events kama hizi. Yeah.
Lolote la kumalizia pengine kwa niaba ya wapenzi wa gospel?
Wapenzi wa gospel, Yesu anawapenda sana. Kingine waendelee kusupport hao watu ambao wanafanya hizi ibada kila siku, wasiache kuwasupport. Yes. Thank you.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV.